Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukizingatia sana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, tutakuta kwamba Qur'ani inatuelekeza moja kwa moja kiamani ili tupate kujua yale ambayo yatakayojiri katika siku hiyo, mambo ambayo kama tutayajua na kuyaelewa na kuyafahamu basi tutakuwa ni wenye kuwaidhika na kuyafanyia kazi kabla haijafika siku yenyewe. Na katika haya, ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imeeleza wazi kabisa kuhusu watu ambao watakaojuta majuto ya milele, majuto ambayo ni mjukuu, hata kama watalia machozi ya damu, majuto hayo hayatowafaa, machozi hayo hayatofaa chochote wala lolote. Wa kwanza kabisa ni wale ambao waliambiwa kwamba Uislamu ni dini ya haki, ifateni dini inayokubalika kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wakakanusha, wakakadhibisha, wakaikataa. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza wazi kabisa kwamba watakuja kujuta majuto ya milele. Anasema Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hao, atasema mmoja wao, ya laitani kuntu turaba, laiti ningelikuwa mchanga, ningekuwa udongo, wala nisingefufuliwa mwanadamu ambaye anahesabiwa kwa kukanusha na kukataa Uislamu. Watu wa pili ambao watakaojuta, ndugu za Uislamu, ni wale ambao hawakutanguliza chochote ambacho kitachowafaa huko kiamani, wakapuuza, wakacheza hapa duniani, watakuja kujuta pia siku ya Kiyama na kusema ya laitani qaddamtu li hayati, laiti ningetanguliza yale ambayo yanifaa katika maisha na uhai wa milele, kwa sababu uhai wa kweli sio huu wa duniani, uhai wa kweli wa milele ni kule kiamani. Watu wengine ambao, ndugu zangu Waislamu, ambao watakaojuta majuto ya milele, majuto ambayo hayatofaa chochote, ni wale ambao, ndugu zangu Waislamu, waliwafanya marafiki waovu, wasanii na wengineo ambao waliwapoteza njia, watakuja kujuta vile vile, ndugu zangu Waislamu, majuto ya milele na kusema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemfanya msanii fulani au fulani kuwa rafiki yangu au ndiyo shoga yangu au ndiyo kadha kadha. Wote hao, ndugu zangu Waislamu, watakuja kujuta majuto ya milele. Na wengine, ndugu zangu Waislamu, katika hao ambao watakaojuta ni wale ambao watakuta wamejaza katika vitabu vyao, katika madaftari yao maovu matupu, uzinifu, ushoga na usagaji na mengineo makubwa, pombe, riba na nyingineo, watakuta yapo wazi, watakuja kujuta ndugu zangu Waislamu wakisema ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingekabidhiwa, nisingepewa kitabu changu kwa sababu kimejaa maovu matupu yanayoniangamiza. Wengine watakaojuta vile vile, ndugu zangu Waislamu, kabla ya kufikia kujuta hivi wajue vizuri ili upate kuepuka nao. Watakaojuta, ndugu zangu Waislamu, wengine ni wale ambao watakaokuja na kujuta kwamba hawakumtii Mwenyezi Mungu wala hawakumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watasema ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula, laiti tulipokuwa tunaambiwa mtiini Mtume, mtiini Mwenyezi Mungu, watiini mashekhe wanapokuwaidhini, wakapuuza, wakakanusha, wakadharau, wakakaidisha. Sasa leo wanakuja kusema ya laitana ata'na Allah, laiti tungemtii Mwenyezi Mungu, tungewasikia wale mashekhe wanapotuwaidhisha, wanapotudarisisha, wanapotufundisha, lakini tumepuuza. Laiti tungemtii Mwenyezi Mungu na tukamtii mtume wake. Wengine ambao watakaojuta, ndugu za Waislamu, ni wale ambao watakafuata njia nyingine ambao sio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja kujuta pia na kusema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, laiti ningefuata njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sio njia ya wasanii, sio njia ya mashoga, sio njia ya wasagaji, sio njia ya walevi, sio njia ya wazinzi. Ningefuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ningepata uokovu, nikaingia peponi naye sallallahu alaihi wasallam. Watu wa mwisho ambao watakaojuta majuto ya milele, hata kama watalia machozi ya damu, machozi hayo na majuto hayo hayatowafaa chochote, ndugu zangu Waislamu, ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wazi kabisa na wakasema ya laitani kuntu ma'ahum faafuzu fawzan adhima. Uliona mbele yako watu wanaomtii Mwenyezi Mungu, wanaosali, wanaofunga, wanaokuwa wema, wana tabia njema, wamejipamba na hijabu, wamejipamba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa na wamepitwa na wakati, hawana maana, hawafai chochote. Hao ambao ulitakiwa uwafate, sasa leo unakuja kujuta kwamba haukuwafata wala haukufana nao, na utasema wazi kabisa ya laitani Kuntu maahum, laiti ningelikuwa nao watu wema, laiti ningekuwa nao hawa ambao tunaita watawa au mashekhe, fa afuzu fawzan adhima, nikafuzu nikashinda kama leo wanavyofuzu na mimi naingia moto. Ndugu zangu Waislamu, umeyajua majuto haya. Kwa nini tuna Qur'ani inatueleza majuto haya? Kwa sababu uje ujiepushe. Umeshajua kila aina ya majuto ambayo watakayowajuta siku ya Kiyama, watakaojuta, ili uepukane na sifa zote ambazo zimetajwa katika klipu hii na katika Qur'an tukufu, kwanza ili uweze kuokoa nafsi yako na kuiwahi kabla haijawahiwa, kabla hujakuja kusema ya laitani wa ya laitana wa laiti na laiti na laiti. Una fursa adhimu leo ya kuepukana na haya. Zingatia sana, usije ukasema laiti wakati laiti au majuto ni mjukuu. Mkono kwa mkono hadi peponi.